All right, on the one-on-one interview leo kwenye Clouds ya Clouds TV Economy Beat, hapa tunaangalia biashara za watu maarufu na kuangalia mipango inavyoenda. Niko na Lulu Diva. Kama tulivyofahamu hapo mwanzo, Lulu Diva alikuwa na Diva Samaki. Sasa hivi I mean, akawa na Divana Shop. Sasa hivi ana duka linaitwa Naidi Store. Yote tunataka kujua story mbili tatu kuhusiana na biashara na wanamuziki wako.
Actually, this is not my business, sio ya kwangu.
Oh yeah.
Mimi ni as kama brand, natumika kama brand, na walivyokuja kwangu nilijaribu kuangalia idea zao ni kwa ajili ya kushona na kutengeneza kwa sababu mimi napenda sana mambo ya fashion. Napenda kuvaa, napenda kuonekana. Yaani muonekano wangu tu ukiuona unajua kabisa huyu anajua fashion, anapenda mambo ya fashion. Kwa hiyo wao waliona hicho na walitaka mimi nilibebe swala lao. Kwa mimi kwanza nilitaka kujihakikishia sehemu ambayo itafanyika biashara hiyo, vitu ambavyo vitafanyika. Mimi ninakuwepo kwenye biashara hii, yani naangalia hadi jinsi wanavyoandaa, wanavyofanya. Kwa mimi nimeibeba brand, lakini naweza kusema ni kama partner tupo mimi na wao, lakini it's not ya kwangu moja kwa moja.
Okay, wewe ukiwa kama partner, it seems like hata sehemu ambayo imefunguliwa ni kwenye ile sehemu yako ya zamani ya Divana Shop, sio? Na mara nyingi wewe ndo unakuwa unasimamia 100%. Hii inakuwaje kwenye kulipana na mapato?
Kidogo iko confidential sana kwenye jinsi gani ambavyo unalipwa, lakini kwa upande tunaendana kwa percent. Naenda kwa percent, lakini sometimes inaenda pia na kwa mwezi. Kuna kulipwa kwa mwezi, lakini kuna percent kwa sababu naifanya, yani ninaitangaza to the maximum. Sijawahi kutangaza biashara. Na hii si kwa Naidi tu. Yani mimi ni msanii. Kwa yoyote ambaye anataka brand yake niibebe kama ninavyoibeba Naidi, niko tayari. Kwa sababu mimi ni picha, lakini naweza nikasimama kokote kwenye biashara yako na nikaivaa kama ya kwangu. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nakifanya. Naibeba kama hivyo. Kwa nalipwa kwa mwezi, lakini pia nalipwa kwa asilimia kwa kila baada ya miezi kadhaa. Kwa kuna hela ambayo naipata kwa mwezi na hivyo. Na uzuri wenyewe wamesema kwamba si kwa sasa hivi wamefungua branch hapa, watafungua sehemu tofauti tofauti na baadaye hata mikoani. Kwa hiyo nitaendelea kuwa ni moja ya sura katika hizo. Na nadhani sasa hizi wameanza na mimi, lakini kuna nafasi ya kufanya na wasanii wengine, na ninawashukuru sana kwa kunichagua.
Hao nitakuja nao baadaye, nakuuliza wewe kwanza. And what happened to Divana Shop mpaka ukaja kwenye hii partnership na mwenzako?
Divana Shop, Divana Sokoni ilikuwa ni brand nzuri sana na ni kitu kizuri sana. Na nadhani ni kutokana na sehemu. Unajua kila biashara unaangalia na sehemu gani unaweza kuiweka na wateja wako ni kina nani. Kwa hiyo kwenye hapa kidogo Divana Sokoni imekuwa ni ngumu kuwafikia wateja wetu. Wateja wetu wanahitaji vitu kwa haraka na vitu vinahitaji vya sokoni. Na watu kama unajua mtu anatoka zake anaenda zake maofisini, inabidi apite sehemu ambayo itakuwa ni rahisi kwake, sio mpaka atume bodaboda. Unakuta kanunua vitu vya shilingi 3000, bodaboda nayo ni 4000. Sasa anachoka. Kwa hiyo Divana Sokoni tumejaribu kutafuta utaratibu mzuri kuiweka sokoni, kwa sababu ile ni kama genge la kishua, lakini lina bucha hapo hapo. Kwa hiyo tumetafuta utaratibu mwingine wa kuweka, na kwa sababu niliona sehemu iko open tayari, mimi nina marafiki zangu na client wangu ambaye amekuja kwa ajili ya kuniletea suggest ya mimi kuwa brand ambassador wa duka lake, nikamwambia kwa sababu natafuta frame, mimi ile ya kwangu iko wazi na tayari na wateja wangu ambao walikuwa wanakuja Divana Sokoni. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi pia kuwavuta na wale na kuona vitu tofauti tofauti. Lakini pia hapa pamekaa center, ni rahisi sana mtu kufika, na kwa mambo ya nguo na fashion na vitu kama hivyo, watu wengi wa Mbezi mimi nawajua ni watu wa kuvaa, marichi aunties wako wengi sana. Kwa hiyo nikamwambia unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio iliyotokea na jinsi ambavyo ilikuwa.
Kwa hiyo Divana Sokoni tuitegemee lini?
Divana Sokoni muitegemee very soon kwenye masoko yenu. Nategemea kuiweka labda Tegeta au Sinza. Yes.
Hivi unavohamahama kwenye biashara haikutatizi wewe kwenye kazi zako zingine, ama kwa watu ambao wanakufuatilia kwamba unaenda kwenye hichi unakiacha, unaenda kwenye hichi unakiacha?
Ana hapana, sijahamahama. Ndio kwanza nimehamisha Divana Sokoni kuipeleka sehemu nyingine. Mabadiliko yanakuwa yanatokeaga kwenye biashara. Cha msingi unavyohama, uwainform wateja wako, wawe wanafahamu kwamba hatukupati hapa, tunakupata hapa. Kwa uzuri mimi nilitumia taratibu nzuri tu kuwaambia wateja wangu kwamba Divana Sokoni kwa sasa hivi huduma tumezisitisha kwa muda.
Tutawaambia ni wapi tumehamisha location yetu. Kwa hiyo na siwezi kukurupuka tu jamani tutakuwa Sinza afu kesho nikawabadilisha jamani tutakuwa Mwenge. Kwa hiyo hivyo na azini, unajua mimi nafanya muziki, nafanya mambo ya Mr. Right utangazaji vile, nafanya jua kali, nafanya vitu vingi. Kwa hiyo saa zingine kazi zangu hizi zingine zinanibana, ndio maana nashindwa kuvifuatilia moja kwa moja kwa haraka. Lakini kiukweli yote hayo ni mazao yangu, na nasema zote hizo ni miti yangu, kwa sababu ukiongelea Lulu Diva, Lulu Diva ni shina ambalo limetoa mti. Alafu hizi Divana Sokoni zimekuja hizi Naidi ambazo ni brand ambassador, lakini zimetoka kupitia Lulu Diva, ni matawi. Kwa hiyo yote hayo nitajitahidi kuyaweka yakae sawa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo riski, na hata hii kuipata Naidi Fashion pia sio kitu kibaya. Namshukuru Mwenyezi Mungu, brand ambassador, lakini ni partner. Kwa hiyo niko hapa nina kashea kangu ndugu yangu, si haba, yani ndololo si chululu wanasema.
Cha mwisho kabisa, utawezaje ku maintain? Umesema una utangazaji, una uigizaji, una mziki, alafu una hizi biashara. Unawezaje ku maintain hapa ama utawezaje ku maintain hapa? Maanake sio wote ambao wanaweza, lazima kutakuwa kuna sehemu kuna pelea.
Bosi Ruge alishawahi kusemaga, kuna neno lake moja nalikumbuka sana. Alikuwa anasema kwamba ndoto ni ile inayokunyima usingizi, sio ile ambayo ukilala unaiota. Kwa mimi ndoto yangu ni ile ambayo inanifanya nikose usingizi, nikiwa silali na kesha naenda kushuti, nikiwa sifanyi hiki sifanyi hiki, hapo ndo ninapambania ndoto yangu. Kwa hiyo hivyo vitu vyote naweza kuvifanya, ila kinachohitajika ni focus. Yaani mimi naamini katika ambacho ninakifanya, yaani nikishaamini na nikifanya lazima uwe na uthubutu. Kwa hiyo mimi nikikifanya na uthubutu ninao, kwa hiyo najikuta vitu vyote vinakuwa katika mstari. Kila kitu nakipa time. Unaambiwa mshika mawili moja umponyoka, lakini ukiyashika na ukiyapangilia hakuna ambalo linaweza likakuponyoka.